Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu wana na mabinti wa Mama Afrika. Twende nami Dr. Prince Katega wa pili katika kujua ukuu wa Mwafrika na ukwamo wetu wa akili. Watu wanasema tumekosea wapi? Sababu historia inatuambia Afrika tulikuwa juu sana, na kwa millions of years, mamilioni ya miaka, Afrika ndio imefundisha ustaarabu duniani. Afrika ndio imefundisha kuandika, hesabu, ujenzi, mpaka tunasema ujenzi wa mawe, masonry. Hata neno linatoka hapo, wanasema Freemason. The Masons ni wa Afrika, wa Misri na Misri na Ethiopia. Na tutaeleza mambo ya Freemason siku nyingine. Nataka kuingia YouTube channel yangu, nimewahi kutoa somo hilo. Lakini masonry ni ujenzi, wajenzi waashi. Kwa hiyo kujenga kwa mawe sio jambo la kawaida. Tumevumbua sisi. Tumevumbua karatasi. Ya, ile kitu tunaita paper, papyrus Kigiriki. Ni kwa mimea ambayo inaota along the Nile, kando kando mwa mto Nile, ambayo tunajua inaanzia kabisa kwetu huku, kanda ya ziwa huku, tangu Bukoba tunaenda mpaka huko, tunaenda chini mpaka tunafika Misri. Sasa tumekwama wapi? Mpaka sasa inaonekana watu wanasema sisi hatuna maandiko. Sisi ndio tumevumbua kuandika, tunakosaje maandiko? Tuliandika, tutakwenda taratibu utajua. Wanasema hatukumjua Mungu sisi, tumeletewa na Warumi na Waarabu. Si kweli, tulimjua Mungu. Maneno kama Murungu, Nguruvi, Kyara, Rua, Imana, Nzambe, Zumbe, Ngai, si mnajua hayo? Lakini tumefanywa kama kupumbazwa hivi. Sasa tukiwa na United Kingdoms of Africa, muungano wa falme za Afrika, chini yangu Dr. Prince Katega wa pili, tunaenda kurudi. Tunaenda kurudi kwenye nguvu yetu. Yes, ya asili. Kwa hivyo leo nataka tuseme, maana wanasema hatumjui Mungu, sisi hatumsikii Mungu, Mungu hasemi nasi. Ila tunasikia sasa hivi wachungaji, manabii, mitume, mashehe wakubwa wakubwa nakwambia Mungu kasema. Aha, sasa nataka tuongelee hii Mungu kasema. Lugha ya Mungu ni ipi? Mungu anasemaje? Mungu kaniambia. Nataka tujue hili kwamba sisi kabla ya dini, hasa tuseme hizi mbili za Kristo na Kiislamu kuja, kuna kamziki hapo. Sisi ndio tumevumbua mziki na gitaa. Hii made in hapa hapa huku huku. Ya? Kwa hivyo Mungu anasema kwa lugha gani? Sasa lugha ya Mungu, Mungu hasemi Kiswahili wala Kiarabu wala Kichina, Kiingereza wala Kihaya na Kisukuma na Kipare na Kichaga. No. Mungu tunasema lugha yake hutumia alama. Ya? Kiingereza wanasema signs. Alama mbalimbali. Hutumia maumbo, yani shapes. Ya? Hutumia ndoto, dreams. Hutumia na visions, maono. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha mambo, maono. Maono, tofauti ya maono na ndoto ni kwamba ndoto ni umesinzia, maono unakuwa macho. Hii ndio lugha ya Mungu. Mungu haongei maneno, hana mdomo, hana ulimi, hana vocal cords za kusema. Kwa hiyo inawezekana mara nyingi Mungu anasema nawe au anasema nasi, lakini tunapuuzia. Lakini sasa hapa wachungaji, mitume, manabii na askofu na mapadri na mashemasi na mashehe wamegundua hili, wao wanapokea na wanasema Mungu kasema nao. Haya, signs, alama. Alama zipi? Ziko alama. Tunaona alama, mfano ya watu wanasema msalaba. Ngati watu wanapigana vita, oh msalaba na sanamu. Ile ni alama. Watu kanisani hapo wanaweka msalaba. Ngaje msalaba wenyewe Badilisha kidogo kwa chini mrefu sana, cross huwa ni inalingana. Ile alama ya chini ya kati inakuwa inalingana, ndio cross. Lakini bado hata kama ile kanisani imerefuka sana chini, bado ni cross. Na Wakristo wanasema dhambi zetu Mungu tu Yesu amezigongomeza msalabani. Kweli ni alama. Mungu anasema unapotaka mambo ya yale mabovu yasambaratike, yatoke maishani mwako, unatumia msalaba. Ndio maana wao wanatumia msalaba, wanasema dhambi za watu zimepigwa msalabani. Sio kwamba ni kweli really kuna kitu, kuna msalaba, kuna mtu alikufa msalabani. Ni alama, ni lugha ya Mungu ya kuonyesha ukitaka kusambaratisha, kuondosha mambo maovu mabaya kwenye maisha yako, alama ni msalaba. Ndio lugha ya Mungu. Okay? Si unaona hata ukienda kwa waganga, kwa sisi ambao tunaenda mara nyingi ni kuencourage na wewe uende. Waganga ni matabibu, Mungu kawaweka vipawa vya kufanya huduma kwa watu. Na ndio tulikuwa tunatumia miaka yote, millions of years, kwa sababu sisi tuna uhakika tumeishi hapa, tena hasa Tanganyika, na ushahidi wa maisha ya watu wa milioni 4, nyayo ziko Laetoli, na fuvu lile la Olduvai Gorge miaka milioni 1,830,000, tuna skeleton Ethiopia miaka milioni 2.5. Kwa hiyo tulikuweko hapo, tuna waganga wetu, tuna tiba yetu ya asili, tunaona alama, tunaona misalaba na tunajua maana yake. Ndio wanakuambia nenda njia panda. Anaposema nenda njia panda, kapige suyai, kapige nazi, nenda ukakanyage, sema yamekwisha. Ni kweli, hiyo ndio lugha ya Mungu. Mungu anasema hivyo kutumia msalaba, akautengeneza yeye njia panda akatengeneza. Ngani ukiwa nami nasema kama wewe unaona una hofu hofu, unaona mambo watu watanionaje? Chora msalaba nyumbani kwako. Nenda uwani, nenda barazani hapo, chora msalaba, haina alama ya msalaba. Mungu anasema hapo, unaongea na Mungu, nataka haya mambo yaishe leo, mgogoro huu sambaratike, uende njia kushoto, kulia, kaskazini na mashariki, yeah, sorry, amiri, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Kwa hivyo vinatawanyika, vinakuacha wewe salama. Hiyo ni lugha ya Mungu. Yeah, kuna maumbo, shapes, maumbo mbalimbali. Yako maumbo ambayo yametengenezwa kabisa sio na watu, ila kwa sababu ya ujuzi hata watu wanatengeneza. Kuna kwa mfano misikiti. Misikiti mingi ingawa siku hizi wameanza kupotezea, sijui hawajui maana. Kuna kitu kinaita kuba, lile dome, Kiingereza wanaita dome. Kuna lile shape linakuwa juu kwenye msikiti, limekaa kama vile utafikiri bakuli limefunikwa hivi, kubwa kabisa, lakini wengine hawaweki. Na kuhimiza ndugu yangu, muulize shehe wako mkuu akueleze faida ya ile alama, ili usijenge msikiti bila kuweka ile alama. Ile ni lugha ya Mungu. Yeah? Unaona ilivyokaa kama vile crown hivi. Yeah? Na kwa kufuatilia kwangu, hata mimi nilikuwa naona ni misikiti, lakini baada ya kutembea kwenda kuona kanisa la kwanza duniani kujengwa ambalo liko Uturuki, Istanbul, hadi leo ndio kanisa la kwanza. Nasema la kwanza ni Uturuki, sio Israeli. Limejengwa kuanzia mwaka 532 likamalizika 537 AD. Liko mpaka leo, ndio kanisa la kwanza kwenye rekodi ya historia ya dunia. Sio wanasema sio Antiochia, sio wapi? Wewe waonyeshe, tupeleke Antiochia, mimi nitakupeleka Uturuki. Ni kuonyeshe kanisa lipo. Ukiliona hakuna tofauti na msikiti. Utaona madomo yale makubwa yapo. Na minara. Minara ni shape nayo. Minaret. Kwa Waislamu angalau hiyo mmezingatia sana mnara. Ila Wakristo wanaweka msalaba tu. Mnara wameanza kuacha. Mnara ni lugha ya Mungu. Unainuliwa. Ya. Kwa hivyo maumbo. Waislamu nimeona mara nyingi kwenye mijadala, hata kwenye magroups tumo, wanawabeza sana Wakristo kwa kuchonga misalaba. Sasa bwana nawaambia siku hizi na nakushirikisha na wewe, na hata wewe kama Mkristo unabezwa beza sana, hii ikusaidie. Na wewe kama Muislamu unabeza, na wewe ikusaidie, usibeze. 99% ya misikiti yote nayo ina sanamu, ina umbo la mwezi mchanga, mwezi mwandamo na nyota.
Lakini wameniambia mimi wataalamu wa Quran wanasema imezuiwa kabisa kutengeneza sanamu ya kitu chochote kilicho juu na kilicho chini. Sasa mbona mnatengeneza sanamu ya mwezi na nyota? Kwa hiyo msizuiwe kutengeneza sanamu. Shapes, yale maumbo ni lugha ya Mungu. Ukiona mwezi mchanga ni lugha Mungu anasema jambo kwamba tuzingatie. Tukiona mwezi unaandama, mwezi mwandamo ni lugha kubwa ya Mungu. Anakuambia hapo kuna mambo yanaanza. Ndio maana hata mapadre na maaskofu na wachungaji, na hakikisha 90% najua hawajui, wanavaa ile kitu wanaita kola nyeupe. Unadhani nini? Kesho muulize mchungaji wako kama anafahamu, na uhakika 95% 97% hawajui. Wanaona ni vazi tu, uniform. Ile ilivyokusudiwa, ndio maana inakatwa hivi ili iwe na alama ya mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo ni lugha ya Mungu, anakukumbusha jambo hili. Kila mwezi ukiandama, sisi tunaofahamu huwa ndio tunafanya tambiko, tunamtambikia Mungu wakati mwezi umeandama. Ndio wakati mzuri mwafaka ambako nguvu ya mbingu ya mwezi inakuwa imeshuka duniani kutenda mambo. Kwa hiyo ukiomba, ukifanya maombi kwenye kipindi hicho, yanafika haraka, yanakuwa na nguvu, kwa sababu ndio mpangilio wa Mungu, ndio Mungu asemavyo, ndio wakati wa Mungu kusema nasi, wakati wa sadaka. Hapo nawapongeza Waislamu, unaona hata ukitaka kuanza Ramadhani au kufunga na kufungua, wanasubiri mwezi mwandamo. Ndio maana wanakumbushwa kwa sanamu ya juu ya msikiti, mwezi mwandamo. Sasa hizo ni shapes. Hizo ni shapes, ni maumbo ya muhimu sana, lazima tujue maana yake. Haya, kuna maono. Haya tunajua maneno za Mungu amenionyesha. Ya, hiyo ni sahihi, anakuonyesha, sio kusema. Unaota. Mungu anakuotesha. Ya? Ndoto ni safari ya kiroho. Rafiki yangu anasema bwana tunakuwa kwenye mikutano saa hizo. Ila sasa hatuna watu wa kufasiri, sio kufasiri, kuinterpret zile ndoto. Na wao wapo. Mungu hawezi kufanya mambo hana watu watu mawakala au wahudumu. Wewe unaota unapotezea. Alafu wengine wanaandika kwenye magazeti, ukiota mvua inanyesha jua ni hivi, ukiota unafukuzwa na nyoka. Haya mambo sio general. Lazima hakikisha kwenye maisha yako unaye mtu mtaalamu anayejua kufumbua ndoto. Tunasoma kwenye Biblia, sijui kama na kwenye Korani ipo, wanasema Yusufu, Farao, ingawa wataji jina hilo, somo lingine siku nyingine. Kwani wataji jina? Nasema Farao, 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 Farao sio jina la mtu. Hapo kuna jambo aidha wamekwenda mchomo au hawajui au wanaficha kitu. Mafarao ni wengi. Farao ni mfalme. Sawa, tusende huko leo. Lakini huyo mfalme huyo mmoja wapo anamwandika kwenye Biblia akaota ndoto. Yesu akaota sijui nini saba na vitu saba. Akasema kwa sababu Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na hilo siku nyingine nitakupitisha kuprove kwamba Farao alikuwa ndio mtu wa Mungu number one. Wakiwa na maombi, wakiwa na mambo, Mungu anaongea na Farao, anampa ujumbe ili aongee na Wamisri. Lakini Mungu anatuambia Farao, Firauni, wanamuona kama mchezi, kumbe ndio mtu mkuu sana. Sisi tumeenda Misri, tumeenda mara mbili huko. Unajifunza maandiko yao. Kwa hiyo Farao alikuwa anaoteshwa na Mungu ili aseme kitu. Kwa hiyo that particular time anasema akaota ndoto, lakini watu wake wale wote wakashindwa kuifumbua. Lakini wakamwambia bana, kuna mfungwa mmoja huko gerezani anaitwa Yusufu, ametoka huko Israel. Wakamleta. Walivyomleta wakamwambia habari ya ndoto ile, akaifumbua. Akasema, mfalme, kutakuwa na chakula tele kwa miaka 7. Alafu baadaye kutakuwa na njaa kali kwa miaka 7. Kwa hivyo ni kwamba Farao akasema sawa, kwa hiyo tuweke ghala, maghala ya chakula. Unaona, Mungu anasema na Farao kwenye ndoto. Sasa wewe ukiota unapotezea tu. Ili ukiweza iandike chini. Lakini sasa tafuta mtu anayeweza kuifasiri, tutumie neno gani, kufumbua hiyo. Kama hauna nitafute. Namba yangu mara nyingi huwa naisema. Ya, sababu nimejieleza mnanifahamu, Dr. Prince Katega wa pili, yani mwana wa ufalme ndio Prince, sio kama ni sehemu ya jina, ni title yangu kama ninavyosema doctor, sio jina langu, ni title. Ya 0715 35 30 76. Nitafute. Utafahamu. Nitakupa watu mbalimbali. Na sio lazima uwe kwenye mkoa wako, wilaya yako. Hapana. Hata ukiwa Sumbawanga unaweza ukamtumia wa Dar es Salaam au wa Bukoba. Tunao wengi tu.
Hata ukiwa China, ukiwa America, wherever unanisikiliza from, ndoto ni lugha ya Mungu, anasema nawe. Sasa sisi tunapoteza. Kwa hiyo ni jambo tuna miss a lot hapo, kwa sababu hatuna watu wanaojua kuweza kuzitafsiri, kuweza kuzifungua. Kwa hiyo ni vizuri, hizo ndio lugha za Mungu. Tafadhali ndugu yangu usiache. Kwa hivyo mnaposikia wachungaji wanasema nimeambiwa na Mungu, nimeongea naye, Mungu haongei kwa lugha Kisukuma, Kinyakyusa, Kizaramo. Sasa mtu wangu nyuma ya kamera hapa Mzaramo. Mungu haongei Kizaramo. Na wengine wanasema Mungu anaongea Kiarabu. Unapoona Qur'an imeandikwa kwa Kiarabu ni kwamba yule aliyepewa maono alikuwa Mwarabu. Kwa hiyo akawa anaongea kwa Kiarabu. Yaani hapo nayo huwa naikurushia kidogo hii. Yaani usishangae, najua. Watu najua wanakweza. Mwenye maono akiwa ni Msukuma basi anataka labda na nyinyi muongee Kisukuma. Kwa hiyo na yeye mwana maono ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu. Kwa hiyo yeye akawaambia watu kwa Kiarabu kwa sababu anakuwa anasikia hata ndoto. Huwezi kuwa hujui Kijapani ukasema nimeota Kijapani. Utaota Kiarabu, Kisukuma, Kihaya. Unaona? Kwa hiyo yeye aliletewa wahai, anausikia kwa lugha yake, anaupata feeling anaipata kwa lugha yake. Sio kwamba malaika alikuwa anaongea Kiarabu. Sasa au waliobeba wakaleta huku wamejikweza, wamekweza lugha ile. Ndio unakuta sasa hata mpaka leo, hata saizi tulikuwa tunasubiri kurekodi, kwa sababu tumalize hazana, wana azini Kiarabu. Kwa nini? Sasa hiyo ni mambo yako ndani ya dini, lakini itakwenda taratibu. Sababu tunajua hata Wakristo, mimi katika utoto wangu ile miaka ya 60 mwanzoni, kanisani walikuwa wanasali Kilatini. Misa mwanzo mwisho Kilatini. Labda mahubiri ndio anaongea Kihaya. Lakini unasema Dominus vobiscum. Unasema et cum spiritu tuo. Anasema oremus, yani tuombe. Anaanza kuchapa Kilatini na nyimbo. Domino, wanasema yani wanaimba Kilatini. Ave Maria gratia plena, Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Yameisha sasa, unasema salamu Maria. Kwa hiyo najua na Waislamu watabadilika kwa vyovyote. Baki ndio hivyo, sababu ni dini ya baadaye sana. Lakini sawa, hilo tuliache, ila ndio hivyo. Mungu hana lugha zaidi ya hiyo maono, maumbo, alama na ndoto. Wengine mpaka wanaongeza hata rangi, lakini zaidi ni hayo. Kwa hiyo ukiyaona usiyapotezee, hakikisha alama ukiona uliza hii ni nini. Nimekwambia kwa mfano kuba, uliza mchungaji shehe, hili kuba ni nini? Hili dome, hili li alama litufe hili lina maana kubwa. Kwa hivyo nimeona, nimwambia hata Wakristo makanisa ya mwanzo, nimeona pale kanisa moja Dodoma, hilo nimeliona la Anglican pale Dodoma mjini, kuna roundabout pale hivi. Kanisa lina dome, nikasema wow, hawa wana akili nzuri sana, wameweka dome. Yeah. Kwa hivyo tunaendelea kujua haya mambo, tunaendelea kusema haya maumbo, alama, kuongeza mambo matatu. Kuna umbo kama unavyoona kichuguu. Unaona kichuguu kimekaa kama shape ya kuba niliyosema hivi. Sasa kichuguu ni umbo moja muhimu sana. Take it from me, kila mahali ukiona kichuguu, hata kama unasafiri uko kwenye gari, kama ni gari binafsi, paki, nenda ikiendee kile kichuguu, panda juu ya kichuguu, ni alama ya kuinuliwa. Ndio kama nasema tuongeza minara. Mnatengeneza makanisa bila minara, mnaweka msalaba tu. Msalaba una maana yake, lakini mnara nao una maana yake. Kichuguu, kapande juu ya kichuguu, piga maombi juu ya kichuguu, geuka sehemu zote mbili, sorry nne, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, unasema maneno, uko juu, umeinuliwa. Kwa hiyo hili ni umbo lenye nguvu. Tuna mito, sorry, tuna madaraja. Daraja nayo mimi nachukulia kama ni umbo. Hautuiseme alama, unaweza kutumia lugha yoyote, lakini daraja pia ni chombo muhimu, kwa sababu daraja linavusha. Kwa hiyo hata kama una njia yako ya kawaida ungeweza kupita njia nyingine, kama unaweza pata, hata kama ni ndefu kidogo, pita juu ya daraja. Na unapopita unatembea, unasema navuka. Kama kuna mambo unataka kuyaacha nyuma huko kwenye maisha yako, unaambia navuka.
I'm crossing over. Kwa hivyo hiyo shape hiyo, hilo okay, tuite nini? Daraja linakuvusha watu. Na wewe pita darajani. Jitahidi usipite mwezi wewe hujapita kwenye daraja, hata kama ilikuwa si lazima sana, pita kwenye daraja uvuke. Ndio lugha ya Mungu. Ukiongea na Mungu unatumia hivyo vitu. Hayo mambo. Daraja ni muhimu. Nyingine ni ngazi. Stairs. Ndio maana nyumba za zamani zilikuwa na hata kwetu baba nyumba aliyojenga tulikuta ilikuwa na ngazi. Stairs nyingi, 5 6. Sasa sisi
Hata kwetu kulikuwa na dungu, nyumba inaitwa dungu, ina ngazi ya kupanda juu.
dungu. Unaona ni muhimu kupanda ngazi. Kwa hiyo hata unapopanda, unapanda unasema napanda, unapanda cheo, unapanda thamani, unapanda heshima. Ni maumbo fulani hayo, sio ngazi tu kwa sababu tu yao huwezi kuingia kwenye nyumba. Lazimisha hata ukijenga nyumba yako weka vingazi hata viwili vitatu. Ukiona nyumba ina ngazi, hata kama ulikuwa hutaki kwenda, lazimisha uende ukanyage ngazi.
Kwa hiyo sisi ambao wenye mita yetu ipo juu tunaenda kuweka luku na ngazi, tukipanda pale kuweka mita.
Unapopanda ngazi sasa, ukipanda tu kwa ajili ya luku, hujasema na Mungu. Sawa, ulikuwa unataka kuweka luku, sasa sema napanda. Nataka nipande. Habari zangu zipande, zijulikane. Cheo changu, thamani yangu ipande. Na sasa usifanye tu kwa ajili ya luku. Wewe ukishamaliza luku, sasa panda ile ukiwa unaongea lugha ya Mungu, ya alama ile.
Sawa.
Ndio maana tumesema hata kuvuka si lazima uende nje yako, unavuka makusudi. Kwa hiyo hizi ndio lugha tujifunze ambazo tulikuwa nazo wazee wetu. Wanasema sisi mpaka tuletewe vitabu kusoma. Sijui kama kwenye Korani ipo, I don't know. Yeah, kwenye Biblia. Lakini unaisikia toka kwa sababu tumefanya research, kwa sababu wazee wetu hata bila vitabu waliishi. Ibrahimu anayesifika sana hakuwa anasoma kitabu, hakuwa na Korani, hakuwa na Biblia, Isaya, kina nani wote, lakini wamempendeza Mungu, kina Ayubu tunaowasoma. Kwa hivyo tunajifunza, Mungu anafundisha tangu unapozaliwa, kabla ya elimu hizi. Mtoto akizaliwa sana anajua kulia, nani anamfundisha kulia? Anacheka, ananyonya. Wewe niambie, utamwambia mtoto kunyonya, unamwelekezaje? Nafanya hivi, hamna. Anajua. Kwa hiyo tulizaliwa tunajua, ila sasa tunapotendezewa tunaelekea elimu ambazo hazina manufaa. Asante sana kwa kutune in, endelea kuingia humo, share na rafiki zako, okay? Alafu tuendelee kuwasiliana. Asante sana.
Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.